Jana ilikuwa ni birthday ya mamake na Irene Uwoya. Bwana, watu walipendeza. Halafu hiyo birthday yenyewe ilikuwa ni hatari tupu. Sasa leo tutafanya recap ya yale matukio ambayo yaliweza kutokea katika hii birthday, ikiwa ni pamoja na the way mama alikuwa amependeza bwana. Halafu kikubwa zaidi ambacho mimi nimekipenda ni keki. Ase, keki iko poa. Je, keki wametuandikia umri wa mama? Kwa sababu unapomwangalia mama alivyo na umri wake ni vitu viwili tofauti. Yaani unajua kuna wale wa mama ambao wanajitunza kweli kweli tangu usichanani mpaka uzeeni na wanakuja kuonekana wako fine katika miaka yao ya 60 huko. Sasa usichokijua ni kwamba mama yake Irene Uwoya ana miaka 60, lakini angalia anavyoonekana bado mrembo. Jamani, jamani. He, ni maajabu. Haya ni maajabu. Sasa hii ndio sura ya mzee wa miaka 60 hapa Bongo. Hii si nomo, kwa sababu tumezoea kuona watu kama hawa ambao wanakosa hata wrinkles usoni wakiwa katika umri huu, wakiwa ni watu wa Ulaya, Marekani huko, na wenyewe pia waga wanafanya surgery. Lakini cha ajabu mama Uwoya bado mrembo katika umri wa miaka 60. Kuna watu wanakuambia kwamba pesa nayo inachangia mtu kuweza kuwa mzuri kila wakati, kwa sababu unakosa ma stress ya kukunja kunja uso. Kama mwenzangu na mimi kila siku unakunja sura, kweli utaacha kuzeeka? Na hapa Irene Uwoya aliposti huyu bibi, akamposti na huyu mama, alafu akaandika, Mungu niseme nini mimi? Asante kwa kuwalinda na kuwapigania wazazi wangu na bibi yangu kipenzi. Sifa na utukufu ni kwako. Hii ikiwa inamaanisha kwamba bibi yake na Irene Uwoya yuko hai mpaka leo na mamake ana miaka 60. Sasa jiulize bibi ana umri gani? I say kongole nyingi sana kwa mama na mwana, na nadhani hapo pia ni kutoa shukrani kwa Mungu, kwa sababu kuwaweka hai katika umri wote wote tena wakiwa bado wako vizuri ni kitu kikubwa mno.
Ndiyo maana mwanzo nilisema ulisikia.
Hapa ni baba na mama yake Irene Uwoya, na kama unavyoona mambo ni ya kisasa kabisa. Mama amependeza. Kwanza tukianza na muonekano wa birthday girl, kwa sababu huyu ni birthday girl wetu jamani kwa siku ya leo. Muonekano wa mama Uwoya bwana ulizingatia vitu vingi sana, na mama Uwoya usimuone hivi, mara nyingi huwaga anapendezaga kila sehemu ambayo tunamuona, ama katika kila picha ama video clip ambazo tunamuona huwaga anakuwaga yuko very fine. Sasa hii outfit ambayo ameichagua kiukweli imempendeza sana mno. Gauni ni gauni fulani vya amazing, lakini nimependa zaidi nywele. Bwana ni wigi fulani ya kubandika na gundi, alafu akalaka makeup simple sana kwa mbali, kiwanja cha uchokozi. Miwani yake mwenyewe iko wapi? Amemaliza hapo. Na ukiangalia Uwoya naye alijitahidi kuendana na mama yake kwa sababu alivaa gauni ambayo inataka kufanana na ile ya mama yake, lakini kidogo ilikuwa na kautofauti, lakini naye pia alipendeza katika kila idara, kuanzia kwenye makeup, nywele, gauni and everything. Alafu Uwoya ni daddy's daughter, anapendana na baba yake, umwambii kitu. Yaani ni kama ambavyo mtoto wake Krish ambavyo anampenda yeye, ndivyo ambavyo Uwoya ana bond kubwa sana na babake. So hii ndio familia ya Uwoya, au sio bwana? Na hapa kuna mama, kuna bibi, kuna brother, bwana, kuna Uwoya mwenyewe, kuna mtoto, alafu kuna baba. Yani familia imekamilika. Hakuna kitu ambacho ni kizuri kama hiki jamani. What a blessing. Yani umekamilika na familia yako yote, japokuwa mume wake alifariki, mume wa Irene Uwoya, lakini nyumbani kwao wapo, au sio bwana? So shangwe ilikuwa ni kubwa sana, vibe ilikuwa ni kubwa, watu walipendeza. Bwana Krish kama unavyomuona hapo, bibi ndo kama huyo tena, ni bibi yake Krish, bibi wa Krish bado kijana sana. Okay, sasa turudi kwenye upande wa Uwoya mwenyewe katika swala zima la kupendeza, tuchambue A to Z. Guys, mimi nimependa sana hii gauni for real. Yaani Cinderella si Cinderella, amehakikisha tattoo zake zote mnaziona, lakini wigi imebanwa katika mfumo wa kisherehe sherehe. Kiufupi ni kwamba Uwoya bwana alijipanga sana na alikuwa ameipania hii sikukuu ya kuzaliwa ya mama yake, kwa sababu pia alikuwa anatimiza umri wa namba shufwa, namba ya 60 ukamilifu. Unajua wengine ndo tuko nusu ya huo umri. Sasa miaka 30 mbele tena sijui itakuwaje, lakini shangwe ilikuwa ni kubwa mno.
Happy birthday, Mama. Happy birthday.
Aristote ni nani akose kwenye sherehe ya mama wa bosi wake?
Dieu Nzela mino elongi.
Aristote bwana mapema sana alifika kwenye shughuli, na kama kawaida yake mnaelewa tena kazi za Aristote, anapokuwa na Irene Uwoya vibe linakuwa haliishi, au sio? Huyu ni mke wa Aristote jamani, eh? So vibe lilikuwa ni kubwa sana kwa upande wa Aristote kwenda kwa mama.
Mama na mwanaye. Nimeamini kweli jamani, mapenzi ya dhati Aristote. Eh? Mapenzi ya dhati jamani, tafuteni hela. Ukiwa na hela, ukiwa na umatemate uzeeki. Mama miaka 60 yuko fiti. Ukiwa na umatemate uzeeki, tafuteni hela. Hebu angalia jamani, mama Irene na Irene, yani same same Aristote. Ukiwa na umatemate uzeeki. Hebu cheki walivyopendezeana mama. Mama umewahi kustaafu, serikali bado nakuhitaji. Aristote. Mama tunakupenda sana. Happy birthday mama yake Aristote.
Hey.
Umependeza sana.
Asante sana jamani,
Yaani umekuwa kama mtoto wa miaka 18. Kweli. Hivi mama kweli ni miaka 60? Eh? Miaka 60 au miaka mingapi mama?
jamani, yani sijafoji, ni miaka 60 kabisa.
Kweli?
Really.
Mama mbona bado mbichi kabisa jamani?
Jamani, mbona nishaiva kabisa?
Ah, mama sio kweli. Hebu mama huwa unatumia nini? Mbona uzeeki?
Kawaida tu, kawaida tu, ni kujitunza tu, kawaida.
Mama umestaafu, ya mama umewahi kustaafu, serikali bado nakuhitaji uifanyie kazi.
Niko tayari kuitumikia nchi yangu.
Bado mbichi sana. Eh? Yaani mama bado unajua bado mbichi.
Kweli
Umependeza, umependeza, umependeza tena. Jamani Aristote. Mama yake na tajiri.
jamani, nashukuru, thank you so much.
Ah! Happy birthday mamangu. Tunakupenda sana mama.
Nawapenda pia, nashukuru sana, asante sana, asante sana, nawapenda pia.
Ah, mama Aristote. Aristote. Tunakupenda sana mama.
Nimeona comment watu wanasema kwamba hivi ndivyo ambavyo Aristote alipata hela kwenda kujenga ule mjengo wake. Kila mtu atakula mdomoni pake. So hii kuongea ongea, uchawa uchawa huu ndio ambao Aristote alikuwa anapatiwa pesa na bosi, alafu anakwenda kusave, anamalizia mjengo wake. Wakati huo bosi anatoa milioni 20 kwa ajili ya kufanya vacation ya siku 2 tu. Kwa hiyo kina Stote wanamwagiwa dola 100 100 pale, aka wako bize na ujenzi. Lakini sasa tajiri ana nyumba, tajiri hajaposti nyumba, tajiri inakoaje? Anyway, happy birthday mama Irene Uwoya. Na hii bwana, hii kitu ni kubwa sana hii. Hii kitu ni kubwa kiukweli, kwa sababu miaka 60 alafu bado mtu anaonekana this fine. Alo, tuache kula mafuta mengi jamani, tujitunze, tutunze miili yetu, tuache stress. Na maisha ni vile ambavyo wewe unayatazama. Maisha sio mabaya, isipokuwa ukiyatazama kwa jicho la ubaya basi na yenyewe atakuangalia kwa jicho la ubaya, lakini perception yako kwenye maisha ndio itakufanya uenjoy na life. Of course watu wengi wanaona maisha ni mabaya, lakini sasa just try to make your mindset kufikiria vitu vizuri, kuwa positive, au sio bwana? Jijali mwenyewe kwanza kabla hujamjali mtu mwingine, because people are so annoying and disappointing. Kwa hiyo mimi nadhani kuna siri kubwa sana nyuma ya mamake Irene Uwoya mpaka ameweza kubaki bado mrembo katika umri wa miaka 60, hana wrinkles, amependeza. Yani alo, mimi sina la ziada guys, tukutane tena next time. Bye bye.